Gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, leo tumekuja kutia kambi moja kwa moja kwa ABRIZZO AL-KHAYATI MUBDIEIN kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Red Carpet. Leo tumekuja hapa kuonana bwana harusi wanapochagua kanzu. Tunakwenda kutizama bwana harusi mbalimbali katika sherehe ya masuala ya red carpet, masuala ya ndoa haya. Tupo hapa kwa ABRIZZO AL-KHAYATI MUBDIEIN, mavazi ya suti, mavazi ya kanzu na kadhalika kadha wa kadha. Tunaingia ndani moja kwa moja. Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Red Carpet. Nipo na kijana hapa amekuja kujichagulia kanzu kutoka na harusi yake. Anakwenda kusherehekea nikaha yake na amekuja hapa kwa ABRIZZO. Ameona maduka mengi tu lakini amekuja kwa ABRIZZO, ndio chaguo lake, ndio chaguo lake sahihi. Kama mimi unavyoniona hivi ninavyopendeza, ni kwa ABRIZZO AL-KHAYATI MUBDIEIN. Nipo na kijana hapa. Habari yako? Asalamu alaykum.
Alaikum salam, mambo vipi?
Safi kabisa. Leo tumekuona umekuja moja kwa moja kwa ABRIZZO AL-KHAYATI MUBDIEIN. Anza kujitambulisha jina lako, wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Mohamed Bakari Mohamed almaarufu EDI MAGUU Siro. Nimekuja ABRIZZO kwa kuchagua vifaa mahiri kwa ajili ya harusi yangu.
Okay. Kuna maduka mengi Zanzibar. Kwa nini chaguo lako umekwenda kwa ABRIZZO moja kwa moja?
ABRIZZO nimemchagua kwa sababu ni bidhaa zao ni bora kwa 100%. Siwezi kusema maduka mengine bidhaa zao sio bora, ila ABRIZZO ndo chaguo langu sahihi. Mpaka nimefika ABRIZZO kuchagua kanzu yenye ubora wa hali ya juu na bei zao pia ni nafuu. Nitawaarifu na wengine pia wamtafuta ABRIZZO kwa ajili ya harusi zao, shughuli zao, kwa kila kitu ABRIZZO ipo juu.
Sawa, unakwenda kufanya vazi la nikaha, unaenda kulivaa. Majukumu, changamoto katika ndoa, unawaambia vipi vijana wenzako ambao hawajaingia katika hili vazi la nikaha?
Nawaambia tu tusikubali kutishwa tu kama ndoa ni ngumu, tujaribu kitu kigumu alafu ndio tutajua kumbe kwenye ndoa kuna ugumu huu na urahisi huu. Na washauri waingie kwa wingi kama mimi ninavyotaka kuingia.
Ndio mara ya kwanza au ndio unakwenda kuoa tena mara pili?
Hii ni kwa mara ya kwanza naingia katika swala la ndoa.
Wazazi wamekupokeaje katika hii harusi yako?
Wazee kusikia mwanao naoa wamefurahi sana tu, na support yao kubwa mpaka leo naenda nao support nao.
Okay. Eneo lako la mwisho la shukrani na kumalizia kwa watu wanaokuangalia kupitia Red Carpet.
Na watu wanaoangalia katika red carpet, naambia ushauri wangu ni kwamba waingie katika swala la ndoa kwa sababu mtu amsubiri mtu.
Okay.
Ndio.
Asante, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Asante.
Asante pamoja.
Karibu tena kwa ABRIZZO AL-KHAYATI MUBDIEIN. Nilikuwa Pacha Pachizo pamoja na Rich Boy RB4 nyuma kamera. Asante, nyama mwingi duniani.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.